Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 9 msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Katika sehemu ya 8 tulikuwa tumeshia pale ambapo maongezi kati ya Eric pamoja na Tausi yalikuwa yanaendelea. Huku Eric akawa anamwambia Tausi kwamba hawezi kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi hata siku moja, akimwambia mimi sio mwanaume wako, sahau kabisa kuhusu mimi kukupenda wewe, tayari na mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wangu na hakuna kuweza kumtoa. Ni Edina, si ndio? Akauliza Tausi kwa hisia sana. Hapana, sio Edina, ni Salma. Ni yule Salma unayemuita Esther? Ndio, ni yeye. Vipi, unataka kwenda kumuua kama ulivyomuua Kimnana? Maana jana ulimkosa kosa Jamali, aliniambia Tausi. Nitakuwa bila hata kupesa lepe zangu za uso ukimgusa mwanamke wangu. Nimempoteza kwa zaidi ya miaka 10. Usijaribu kabisa kumgusa. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu nzuri Msinilaumu Mimi Ndo Sababu, iliyotungwa na Salma Rashid Ramadhan na kusimuliwa nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kujipatia simulizi nzuri na tamu kutoka hapa. Lakini pia kama na Android application inaitwa S Mix hapo kwa simulizi mpya na nzuri zinapatikana. Mwisho wa simulizi ni mwanzo maandalizi ya simulizi mpya iitwayo Impindiselo msimu wa 9, yani Kisasi. Endelea nami kujua nini kiliendelea. Nisijaribu mimi. Eric, hivi unanifahamu vizuri wewe? Eh? Mimi ni kichaa. Sawa? Ni kichaa hata zaidi ya huyo kichaa mkeo, yani mimi ni mwenda wazimu hata zaidi ya mwenda wazimu mwenyewe. Eric, wewe ni mwanaume wangu mimi. He? Alishangaa Eric. Walimchukua Ali kutoka kwangu, siwezi kuachia wewe wao. Eric alibaki tu mdomo wazi akiwa anashangaa maajabu ya dunia. Ndio akili Eric, mimi sijahusika na kumpiga huyo awara wako huyo. Amejipiga mwenyewe. Muna alianza kujihisi na mama yake hakuwa mbali na yeye. Uko salama? Vipi, unajisikiaje? Niko poa, alijibu Muna kushika kichwa chake. Huyu Tausi sitamwacha hai. Sitamwacha hai na hapa kwa jina la Mungu simwache hai. Mama Tausi hahusiki na hili. Nini? Tausi hahusiki na hili. Nimejifanyia hivi mimi mwenyewe ili tu kumweza kumharakisha ili anioe. Nini? Unaongea pumbavu gani wewe? Aliuliza Mama Muna. Muite Eliki. Embu acha kuongea upuzi wewe. Unamjua Edina vizuri nadhani embu acha upumbavu Muna. Dr. Chidi aliingia ndani na kumuuliza, umeamka? Ndio dokta. Umepoteza damu nyingi sana, hivyo utabaki hapo kwa ajili ya kuweka chupa 3 za damu. Lakini sihitaji damu nyingi hivyo. Na mimi ndio dokta, kumbuka hilo. Utabaki hapa, embu acha kushindana na dokta. Simu ilipigwa na Tausi aliachiwa. Nilikwambia JP Musa mimi sijampiga huyo mwanamke, lakini hamkutaka hata kuamini. Tausi alibeba pochi yake na kuondoka zake. IGP Musa pamoja na Edina walimtazama. Ameshajithibitishia sasa kwetu kwamba yeye ni Tausi na sio Maureen. Tufungue kesi upya, nadhani hapa ni pa kukwepea, alishauri Advocate Edina. Hapana, kipo alichonacho na ndio maana hajaogopa kabisa kujitambulisha kwetu. Na Eric anajua vingi sana ambavyo hata si wenyewe hatuvijui. Ni vyema kabisa tumeze hili isije kabisa ikawa kwamba anatutega tu. Tumtambulishe kama Tausi halafu yatukuta kutukuta. Hakuna tena ushahidi, tuliteketeza wenyewe. Usisahau kwamba kuna ushahidi wa Dennis kumuoa mwanamke Esther. Mkewe na mamko wake hawezi kabisa kukubali kwamba aondoke wenyewe tu, na ushahidi huo ukitoka huwezi kabisa isimamia kesi hiyo yenye uthibitisho wote. Kwa hiyo unashaurije? Tutulie tu, IGP Musa alijibu. Ila sio tutulie kimya. Hapana. Tunazidi kumchunguza tu, lazima atakuwa na kasoro zake tu huyo. Tausi akiwa yuko ndani ya gari yake alikumbuka maneno ya Eric. Unadhani mimi namuogopa huyo mwanamke wake? Anadhani mimi namuogopa huyo mwanamke wake? Atafurahi na roho yake. Muna alikumbuka Tausi alipompiga na kile chombo cha kile ua, alinama ikiwa bado anatokwa na damu. Una mtoto anaitwa Kalisma, si ndio? Sasa sema lolote juu yangu, binti yako atalipia. Alimaliza kumpasulia kile kichombo na kwenda kuketi kwenye kiti chake huku akiwa anaachwa yeye akigalagala chini na kujaribu kutafuta msaada. Hadi kupita dakika 5 bado alikuwa yuko chini na nguvu zilikuwa zikimwishia, na mama yake alitokea na kuyaokoa maisha yake. Dennis naye alikuja mbio mbio.
Kuna nini tena jamani ambacho kimetokea? Aliuliza. Naona kabisa huyo ni Tausi kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa na damu mikononi mwake. Sasa kama ni yeye, kwa nini aseme kwamba amejiumiza mwenyewe? Akauliza Dennis. Lazima kutakuwa na sababu na sababu hiyo haitakuwa ndogo. Dennis, Tausi ana roho ya ajabu sana kumshinda dada yake. Tafadhali wewe ndiye mwanaume, embu uwekee umakini familia yako. Umerudi umenyoa mwenyewe? Aya, umejua sasa tulivyokuwa tukiyasema hapo? Akauliza Jamari. Alichonijibu sasa. Na wewe tena akujibu vibaya? Makubwa haya, umejibuaje huko? Akauliza Penina. Mimi ni kichaa zaidi ya huyo mkeo. Mimi ni mwenda wazimu hata zaidi ya uenda wazimu wenyewe. Wazee tunafanya sasa? Maana anaonekana kabisa kwamba kutupanda kichwani na kuharibu mipango yetu yote huyu. Akamatwe tu, afungiwe ndani au tumrudishe alipotoka hadi tumalize mambo yetu, alishauri Jamari. Hataenda popote yule, wala hawezi kabisa kukubali kufungiwa, alijibu Salum. Kwa hiyo tunafanyaje hapo? Tumwekee umakini tu, alishauri Penina. Hakuna, ameshakuwa over control, tuwezi kabisa kumcontrol hata kidogo. Ila tunaweza kuyazuia hayo ambayo anayotaka kuyafanya. Mpaka sasa shabaha yake ni Salma. Salum aliongea hayo. Kama nitakuwa karibu naye, ila nisipokuwa karibu naye atakuwa salama, japo hatujui kwa kipindi gani. Lakini ninachowaza ni kwamba tutamlinda Salma vipi kuhusu huyu Muna pamoja na Vanessa. Edna ndiye alikuwa ni tishio kwetu. Cha ajabu ni kwamba anatokea kama mtu kingine tu ndo kanaanza kuwa ni sumu zaidi. Salma akiwa na mama yake pamoja na Fataki walipata mashaka juu ya Tausi. Mimi sidhani kama si huyo mtoto, mbona anamwandama sana Muna hivi? Esther, ulishuhudia kabisa mdogo wako anateketea na moto. Alichoma kisu akamwaga petroli mwili mzima. Walimfungia ndani na kutoka nje. Hapo na mimi nilikuwa niko pamoja nao, nikiomba kwamba muonee huruma mdogo wangu. Edna aliwasha njiti ya kiberiti na kuitupia dirishani. Sikuweza kusubiria hata kidogo. Nilikimbia tu kwa uchungu. Sasa kwa hali hiyo bado naamini kabisa kwamba yule ni Tausi. Very complicated, alijibu Fataki na kuketi tu chini. Hatuna ubaya wote na Tausi isipokuwa Eric, si ndio? Aliuliza Masali. Ndio. Na Eric yupo na Vanessa, Jamari pamoja na Salum, ambao unasema kwamba sio watu wabaya. Ndio, alijibu tena Salma. Sasa Salma, Eric atawezaje kukaa na watu wazuri ikiwa kwamba yeye ni mbaya? Kama unavyoona kwamba Tausi aliuawa na Eric, lakini mpaka sasa hivi yuko hai na mikononi mwa Eric. Bado naamini kwamba Eric ni mtu mbaya. Wakati mwingine mimi nahisi kwamba Salma alimchukia Eric kwa sababu moja tu. Na hiyo sababu ilimfanya awe kipofu, na ndio maana kila tukio anasema kwamba ni Eric. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba hamniamini mimi? Hapana, lakini hebu fikiria tu. Kwa nini Eric asiwe kundi la kina Muna lenye umaarufu na hela na awe mlala hoi tu? Sitaki unijibu, fikiria tu. Mama Sali aliondoka zake na kumwacha Salma pale. Kadi kwa ajili ya tafrija tayari. Nikupatie ngapi? Nipe za maadui zangu wote. Nataka niwapelekee mwenyewe. Fataki alimpatia kwa kutaja majina. Mbona bado Eric? Sijakupatia kwa sababu yule sidhani kabisa kama ni adui yako. Salma, unahitaji kufungua macho na moyo wako, kisha utatambua vitu vingi sana kuhusu Eric. Nipatie kadi yake, aliamuru Salma na Fataki alimkabidhi. Thank you. You're welcome, alijibiwa Fataki na Salma. Aliguna tu Fataki. Salma alishikilia kadi ya Eric na kutabasamu. Tausi alirudi ofisini na watu walibaki wakiwa wanamshangaa. Alisema na kuwageukia watu ambao walikuwa wamesimama kimakundi makundi na kumjadili. Hamna kazi ya kufanya kwa siku ya leo, aliwauliza, na watu walitawanyika. Alifyonza na kuzama ndani ya ofisi. Jamari akiwa barabarani, simu yake iliingiza mlio ambao aliitambua yeye. Alitoa na kuitazama, hapo aliona location ya simu. Mbona sio mbali na hapa? Simu iliita ya Salum. Halo, umeona location ya simu ya Dennis hapo? Ndio, nipo karibu kabisa na maeneo ya hapa, nataka nifuatilie. Jamari alipaki gari lake. Usikate simu, alizungumza Salum, na Jamari alifanya hivyo kisha akaweka loudspeaker. Alizama ndani ya kefu na aliona location haiko mbali kabisa na aliposimama yeye. Aliyojisogeza na alipokuwa amefika hatua chache tu alisimama hapo hapo. Hari aliinuka na kutoka nje akiwa na Nuni pamoja na dereva. Umeona nini? Mbona kimya? Ni mtoto, alijibu Jamari kwa kushangaa kabisa. Mtoto? Ndio. Yuko na bibi mmoja hivi pamoja na babu mmoja hivi. Mtoto gani huyo? Katoto cha kike, alijibu Jamali, na location ilionekanika kuzimwa.
Huko nako kwenye simu ya Dennis iliingia video ile ile. Oho jamani. Nani lakini kwani anataka nini? Mbona asemi tu chochote kile? Anataka nife kwa pressure au ni nini labda? Alijiuliza Dennis. Vipi, kuna tatizo? Kwa nini siwepo? Ni ile video tu tena kupitia namba zangu zile zile. Kiukweli aseme mimi nimeshachoka. Na nakwenda kumjibu huyu mtu. Mlisema kwamba eti nisimtumie message wala eti kumpigia simu. Hapana, siwezi kabisa tena. Dr. HD alimwacha afanye atakacho. Dennis, naam. Tausi alikuja hapa katika ofisi yangu. Huyu anajiita Maureen. Sio Maureen yule, ni Tausi, lakini kipo ambacho kilichonichanganya zaidi. Kipi? Salma. Salma? Ndio, alielezea tukio zima lilivyokuwa limetokea bila hata kupunguza chochote kile ndani yake. Sasa Salma na Tausi wanahusianaje hawa? Aliuliza Dennis. Sijui. Ndicho nilichonitatanisha hicho. Naweza nikakuelewa kwamba Maureen ni Tausi, lakini hapo kwa Salma, Na Tausi hawezi kuwa na uhusiano na Salma kwa sababu Salma alikuja wa mwanzo kisha akafuatia Tausi. Sema kuna kitu ambacho nimewaza. Au Esther kufa. Sasa Esther na haya yanayoendelea yanahusiana vipi? Esther mdogo wake ni Tausi. Huenda Tausi alimwambia dada yake kila kitu ambacho nilikuwa nimemfanyia. Bado ninaingia kelele. Esther mwili wake niliuzika mwenyewe eti. Ni kama vile tulivyokuwa tumefanya kwa Tausi. Huu unaonekana kwamba ni mchezo wao kufanya plastic surgery, huenda Esther akufa ujue. Dennis aliona kama vile Dr. HD anampandishia ukichaa. HD, usinichanganye hapa. Wewe mwenyewe umesema kwamba Salma na Tausi hawajuani. Sasa hivi unaniambia kwamba tena eti Salma ni Esther. Mimi mwenyewe naongea tu hapa vitu ambavyo hata sivielewi. Ila naona kama Salma ni Esther, yani kama kuna watu wawili hapa ndani ya mwili mmoja. Ila sitaki kabisa kukuchanganya, kuna kitu ambacho ameniambia na amenifanya mpaka nielewe kabisa yani. Kitu gani hicho? Kuna vitu nilifanyia Tausi akiwa amezimia. Yaani akiwa amepoteza fahamu kabisa. Na nyumba ile haikuwa na kamera wala chochote kile. Ila yeye amevijua. Sasa amevijuaje? Dennis alibaki mdomo wazi akimshangaa Dr. HD. Upande mwingine wa simulizi. Sasa hamjapiga hata picha, ulikuwa unashangaa nini? Alifoka Salum. Yaani kama nilipata ganzi mguuni ujue. Nilishindwa kabisa hata kumfuata, nikashindwa kabisa hata kujua kwamba nitafanya, lakini tutampata tena. Ila sasa kwa nini awe mtoto? Jamali, hebu kata simu yako. Alifyonza Salum na Jamali alikata simu. Huyu mtoto kwa nini nimemshangaa hivi? Alibaki anajiuliza Jamal. Tausi alifurumusha vitu baada ya kupiga simu zaidi mara tatu kwa Eliki na kuto kupokelewa. Mshenzi huyu, hivi ananionaje mimi? Apokee simu zangu eh? Sawa. Muna sasa ndiye anayefuata, atanitafuta mwenyewe Eliki. Aliamua kupiga simu kwingine na simu hiyo iliita kwa Dr. HD. Mbona namba mpya? Alijiuliza HD na kupokea. Hello, Dr. HD, Tausi hapa. Na usisubutu kukata simu. Dr. HD akatulia tu. Kuna kazi ambayo nataka unifanyie. Kama utaifanya kwa ufasaha basi nitakusamehe kwa yote ambayo ulikuwa umenitendea. Ila kama utaenda kinyume na hayo, basi nitaunganisha wote. Unataka nifanyaje? Niulie Muna. Ndani ya dakika 10 za mbele. Nataka kusikia habari za kifo chake hapa. Vipi, utaweza kufanya hivyo au uwezi? Sasa nitamuoja wakati unajua kabisa kwamba yupo chini ya upelelezi wa polisi. Dr. HD, usitake mimi nikwambie namna gani ya kuweza kumuua Muna na polisi wasijue chochote kile. Alikata simu Tausi na kuketi kwenye kiti huko akiwa anachukua kalamu na kuchezea mkononi mwake. Baada ya Muna sasa ni Salma. E bana e. Itakuwaje kama atafanikiwa kumuua Salma? Mbona anakuja kwa kasi sana ya ajabu huyu bwana Tausi? Haya. Tuendelee kucheki nini kilijili msikilizaji. Alikumbuka maonyo na kauli za vitisho vya Eric. Salma hapana, afuate Vanessa kwanza, alafu kisha Edina. Hadi kufikia hapo Eric hatakuwa na pingamizi la ndoa juu yangu. Atanioa tu na tutaishi kwa pamoja. Najua kabisa kwamba atanichukia mwanzo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda Eric atanipenda tu kama awali. Na tutazana watoto tena, tutakuwa ni familia yenye amani na furaha sana. Alichekesha Tausi akiwa anafurahia ndoto zake hizo za ubunuasi. Dr. HD aliweka sindano ndani ya koti lake la kidaktari na kuzama ndani ya chumba cha Mona. Alimkuta Mona akiwa macho. Vipi, unajisikiaje? Aliuliza Dr. HD na kutoa sindano kwenye koti lake kama mara ya mwanzo kabisa alivyokuwa ametoa sindano kwenye koti lake na kutaka kuchoma kwenye drip ya Tausi, ila Tausi aligoma na kukataa hilo. Hiyo ilikuwa ni tofauti kwa Mona ambaye hakugundua chochote kile.
HD alichoma sindano pale kwenye drip kisha akaongeza spidi ya drip la maji. Alitikisa kichwa chake kusikitika tu. Vipi, uko salama? Akauliza Muna baada ya kuona mashaka mashaka kwa Dr. HD. Sikudhani mara moja kwamba mambo yatabadilika ghafla hivi na ndani ya siku chache tu kani. Ni kweli tumeishi kwa miaka michache sana baada tu ya kuweza kufanya mambo yote yale machafu, lakini hatujaenjoy hata kwa muda mrefu yani. Ni kweli, alijibu Dr. HD na kumtizama Muna. Samahani. Ya nini? Sikutegemea wala sikuwahi kufikiria kwamba eti nitakuwa sababu ya kifo chako mimi. Nini? Aliuliza Muna kwa maki, na hapo akili yake ilimjia kwamba huenda ile sindano ikawa ni chanzo cha kifo chake. Ghafla alianza kujisikia vibaya. Samahani, lakini hata mimi nahitaji kuishi Muna. Tausi ameniambia kwamba nisipofanya hivi basi atakuua na mimi ataniua. Kwa hiyo wewe hata kama usingekufa mikononi mwangu basi ungekufa mikononi mwake. Tena nishukuru mimi kwa kuwa kifo chako nilichokupatia hakina maumivu, yani moyo wako utasimama tu pindi dawa itakapofika kwenye mishipa ya moyo. Muna alibaki akilia tu akisema kwamba mwanangu, tafadhali muokoe binti yangu. Hapo hapo aliaga dunia. Dr. HD alibaki akilia tu na dakika hizo hizo alizama ndani Dennis. Haya, machungu yako haya hapa. Dr. HD alitazama pembeni. Kuna nini? Aliuliza HD na kumtazama Dr. HD. Kasema mwanae, amemba mwanae aweke umakini. Kwa nini asema hivyo? Muna alita Dennis na kumtikisa tikisa. HD, fanya kitu, fanya kitu basi, acha kusimama hapo. Sio kufanya chochote kile. Alijibu Dr. HD na kuondoka kimwacha Dennis akiwa anaugulia kifo cha mkewe. Waliweza kufanya mengi kwa ajili ya kumtengenezea maisha mtoto wao. Walimweka mbali mtoto wao kwa ajili ya kuweza kuutafuta utajiri. Muna aliruhusu mumewe wa ndoa aoe mwanamke mwingine ambaye yeye alijifanya kwamba ni rafiki yake ili tu kuzipata mali. Alifanya mauaji kwa ajili ya kupata mali kwa kirahisi na kumpatia mwanae maisha mazuri. Na sasa mwisho wake ulikuwa ni huo mbaya na usiokuwa na faida yoyote hata kwa mwanae, kwani alikaa naye kwa miaka michache sana kabla ya mauti yake kumfikia. Mamuna alipopata habari za kifo cha mwanae aligaragara kama mwenda wazimu, kwa sababu kwa haya yote yaliyokuwa yametokea katika maisha yake mwanae, hata yeye pia alikuwa amehusika kwa kiasi kikubwa sana. Tausi ameniulia binti yangu jamani, alilia Mamuna huku hasira zake zote akimhamishia Tausi. Mama, usiseme hivyo, kumbuka kwamba Muna amesema kwamba alijiumiza mwenyewe. Usiniambie mimi hivyo Dennis. Yule mtoto ni muuaji. Tausi ndiye ambaye amesababisha kifo cha binti yangu. Ni yeye, ni yeye tu, hakuna mtu mwingine. Dr. HD alitulia zake tu, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa amehusika na mauaji ya Muna, lakini kwa shinikizo la Tausi. Tausi alikuwa nje ya geti la kina Muna huku akiwa anakumbuka mwanzo alivyokuwa ameshukiwa na mama yake Muna ya kwamba alikuwa amehusika na mauaji ya dada yake. Esther dadangu, haya pia nayafanya kwa ajili yako. Sitamwacha hata mmoja hai, nao watalala kama ulivyolala wewe. Wote watalala pembeni yako tena kwa muda mfupi na kwa hilo. Alivaa miwani yake na kuzama ndani ya nyumba ya marehemu. Nitakuua, alicharuka Mamuna baada ya kumwona Tausi. Alizuiliwa na Dennis na Tausi alimsogelea kwa ukaribu sana. Ulifanya hivyo mwanzo hapa hapa na kunisikitika kama mimi nimemuua dadangu. Usithubutu muda huu kunipiga kibao, ila swala la kumuua binti yako ni kweli kabisa nimemuua. Aliondoka Tausi na kumwacha Mamuna akipiga makelele kama mwenda wazimu na kusema kwamba amemuua mtoto wangu jamani, ameniulia binti yangu. Eric aliita Salum. Nadhani ni Tausi tu. Alisema ataua kila mmoja hadi pale nitakapomuelewa. Au na yeye tumuue? Akauliza Tazani. Tazani, sisi sio wauaji. Najua hilo. Basi tumwache waue wote kama anaona kwamba ndo kitu cha muhimu kwake. Umemwonyesha Eliki picha zake za mauaji? Ndio, alinitumia, alijibu Eliki. Mimi nadhani kwamba tunahitaji kufanya kitu cha uharaka sana juu ya Tausi. Tuliwacha hawa wote hai ili tuweze kuwashtaki sheria na sio kuwaua kama anavyowaua yeye. Alitoa maneno ya Perina. Hivi unajua ameshanichosha huyu mtoto? Hata wiki hajamaliza ameshapiga matukio ya ajabu. Anadhani hatuna muda wa kuweza kujadili huyu Tausi tena Eliki. Utatumia tu picha hizi kuweza kumtishia Tausi ili aache kabisa kufanya hivyo ambavyo anafanya, kwani atatuharibia kabisa mipango yetu huyu. Salum, mimi sio vizuri kabisa kumtishia. Kwa nini sasa wewe ndo usibebe jukumu hilo? Yep, nadhani kwamba Eliki ameshauri vizuri.
Wewe anakuogopa na ukimtishia basi ataongea makini, alisema Penina. Au mimi, maana mimi anifahamu. Lakini nadhani kwamba yule kijana atahitaji fedha kutoka kwa Tausi kama alikuwa ameweza kumtumia hizi picha na asizitume polisi, na maanisha kwamba kipo kinachokihitaji. Ni hatari kwa upande wake kama atafanya hivyo, alisema Eric. Bora umeshajua kwamba Tausi ni hatari, alisema hilo Salum. Eric, kwa nini mtoto ulishawahi kulala naye? Mbona kama amepagawa sana? Akauliza Tarzan. Sijawahi wala siwezi kabisa kulala na huyo mtoto. Halafu tunakaita katoto ndio maana kanajiona katoto. Mtoto gani na mtoto? Ni mtu mzima yule mwenye umri mdogo, alizungumza Penina. Kwa hiyo conclusion, akauliza Tarzan. Kumzuia Tausi alafu kufuatilia zile details za kule bandarini. Nadhani kwamba Jamal alishapata taarifa za kupitishwa kwa mzigo wa madawa ya kulevya siku ya kesho, kwa hiyo ni kujiandaa tu kuweza kumkamata Abdalla. Eriki, aliita Salum. Najua usijali Salum. Ni rafiki yangu kweli, lakini kwa hili tunafanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengi sana na pia kuweza kumuokoa yeye huko alikopotelea. Haya, kwenye mazishi ya Muna nani anaenda? Aliuliza Penina. Tarzan na Eric, alijibu Tarzan. Okay sawa, alijibu Salum. Edina na IGP walifika eneo la mazishi na kuketi wakiwa wanamtazama Tausi ambaye alikuwa busy na simu yake. Hivi huyu mtoto kwani hatuwezi kumuua? Aliuliza Edina. Hebu mwacheni tu huyo hapa. Kuna kitu ambacho anatafuta tumfanyie huyu, alisema Dr. HD. Hakika hata mimi niliwaza hilo hilo. Jamani, vipi kuhusu Kimnana kwa kuwa kumetokea msiba huu hapa, kwa nini tusiunganishe hapa? Alishauri Abdalla. Wazo zuri pia. Vipi IGP? Kimnana tutaleta kama kaguliwa tupewe tu mwili wake tuuzike, alizungumza Edi. Lakini tutasemaje tumzike ikiwa kwamba hatujazungumza na familia ya kina Muna? Aliuliza Abdalla. Haina tabu basi. Vanessa, utusaidie kwenda kuzungumza nao. Haina shida, alijibu Vanessa na kumfuata Mama Muna aliyekuwa ameketi kwenye kiti huku macho yake yakiwa yanatizama tu kaburi la Esther. Alichokuwa anakifikiria anajua mwenyewe. Wakati huo nao Eric pamoja na Tarzan walizama ndani ya nyumba yenye msiba. Walitafuta mahali pa kwenda kukaa. Umemwona huyo mtoto aliyokuwa amekaa pale mbele kama yuko kwenye show ya maigizaji fulani hivi na simu yake? Sitaki hata kumwongelea. Hebu tafadhali nyamaza tu. Hamna, sio hivyo. Wanasema kwamba alikuwa ameanza kujipiga mwenyewe ofisini, baada ya hapo sasa ndo akapelekwa hospitali huko ndo akafa. Sio kwamba alijipiga, alipigwa na yule ndugu yake na Esther. Si unamkumbuka yule binti alikuwa kichaa yule? Si alikufa? Alifia wapi ndugu yangu? Yupo hai, yani hapa tumsubiri tu aje tumshangae wote hapa. Hivi Tausi alienda huko hospitali? Aliuliza Tarzan na Eric alitikisa mabega yake juu ishara ya kwamba hajui wala hatambui. Vanessa aliondoka na kurudisha majibu baada ya kuzungumza jambo na Mamuna. Amesema kwamba ni sawa tu, lakini kuna kitu ambacho anahitaji kutuambia muda huu hapa. Tumfuate hapo au? Aliuliza JP Musa. Ndani, alijibu Vanessa na kutangulia mbele kwa kuonyesha njia. Tausi aliwatizama kwa pamoja na aliinuka, ila alikuwa ameacha kwenda kuwafuata baada ya kumwona Eric na Tarzan. Alitabasamu na kuanza kuwafuata pale walipo. Eric walivyokaa macho yake yalikuwa yameelekea getini na hapo alimuona Salma akiwa anakuja na mama yake. Huyo mtoto wako anakuja huko. Tarzan alimshtua Eric na Eric aliinuka na kumfuata Salma. Tausi alisimama na kutizama wapi Eric anapoelekea. Bado kumbe sijakufundisha kitu, si ndio? Vipi, unaendelea na safari au unaishia hapo hapo? Aliuliza Tarzan na Tausi alimkata jicho haswa. Aliinua mikono yake juu ishara ya kwamba samahani na kutupia karanga zake mdomoni. Salma, tunaweza kuongea? Aliuliza Eric. Nawapisha, ila muda mwingine ni vyema kabisa kama utanisalimia. Alizungumza Mama Sali na kuelekea mahala ambako angeweza kukaa. Mama, karibu bana. Tarzan alimkaribisha kwenye kiti cha Eric na Tausi alienda kuikalia. Tarzan aliinuka na kumpisha pale alipokuwa amekaa. Asante, alijibu Mama Sali na kumtazama Tausi aliyekuwa ameketi pembeni yake. Una shida gani na mimi? Kunitolea macho kama hivyo? Aliuliza Tausi na kumgeukia. Usijifanye unajua maisha kuliko maisha yenyewe. Punguza dharau Maureen. Kumbe unanifahamu? Aliuliza Tausi. Ndio, mimi ni mamake na Salma. Ah. Tena bora tu umejitambulisha ili nikupe ujumbe umfikishie huyo mwanao. Huyo mwanao? Aya, hebu nipe ujumbe nimfikishie tu huyo mwanangu. Mwambie akae mbali na Eliki. Tofauti na hivyo kitamkuta kilichomkuta Kimnana na Muna. Na sio kwamba eti namtishia, hapana. Nitamuua kweli. Afu baada ya kumuua? Aliuliza Mama Salma na kumtizama.
Na baada ya kumuua nitakuwa na Eric, nitaishi naye maisha yangu yote. Anaweza asinipende mwanzoni, lakini atanipenda kwa sababu hatakuwa na mtu ambaye atakuwepo karibu naye. Maskini. Alisikitika mahali na kumtizama Tausi. Una kichaa cha mapenzi wewe, sio bure. Mimi? Ah, babako, alijibu Masali. Baba yangu? Aliuliza Tausi na kukunja sura yake. Ngoja nikwambie kitu binti mdogo. Eric angelikuwa ni kama hawa vijana ambao hawajiheshimu, tayari angeshatoka na wewe. Ila trust me, hata wanawake wote waishi duniani, Eric hawezi kulala na wewe. Kwa nini? Kwa sababu sina mtoto naye, si ndio? Kama huyo binti yako sijui Esther, sijui Salma, yani kama alivyojitambulisha kwa Eric. Nini? Akauliza Masali. Ndio, unajua kwamba Eric na Salma wana mtoto. Hizo zilikuwa ni habari ambazo zilimshangaza sana Mama Sali na kujiuliza habari hizo Tausi amezijulia wapi? Sikia bibi kizee, mimi na Eric milele mpaka kifo, either yeye mwenyewe atataka au hataki. Mimi ndo Tausi, Tausi John Mchome. Mama Sali alibaki mdomo wazi. Unanishangaa? Sasa mwache binti yako aingilie mahusiano yangu. Uletewe maiti. Nope, huwezi kabisa kunichukia bila sababu Salma. Ikiwa mimi na wewe, wewe ndiye ambaye umenikosea kwa kuniongopea kila kitu kuhusu wewe. Nimeshakwambia sina ulichoweza kunikosea. Sasa kwa nini unanichukia? Au ni kwa vile nilikuwa natembea na wale wanawake wengi? Eric, umenitia nini huku? Maana sioni kabisa chochote kile cha maana ambacho unachokiongea hapa. Nataka tuwe kama zamani. Mimi sielewi kwa nini unanichukia. Mimi sielewi kabisa Salma. Alafu alizungumza Eric na kumshika mkono Salma ambaye alisimka sana. Sipendi tuwe hivi, naumia sana. Ni vile tuwe hujui yani. Kweli umala umekuingia ise kwenye damu Eric. Hivi unadhani kwamba tupo kwenye sherehe hapa hadi uweze kunitongoza? Samahani, lakini hujawahi kunipa muda mimi wa kuweza kuelezea kwa nini nakuwa nayafanya haya yote. Na nayafanya kwa sababu zipi? Salma alibaki mtizama tu. Eric alimsogelea na kumbusu mdomoni. Tafadhali basi, hebu naomba jioni ya leo tuonane, na kila utakachoniuliza nitakujibu kwa ukweli kabisa, sitakuongopea chochote kile Salma. Una hakika hutaniongopea? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Na kuapia kabisa kama utanipa hiyo nafasi sitaweza kabisa kuipoteza hata kwa sekunde moja, niamini kabisa. Sawa, tuonane leo kwangu. Unapafahamu? Aliuliza Salma. Ndio. Basi saa 2 karibu. Asante. Alijibu Eliki na kutaka kuijibia busu jingine la pili kutoka kwa Salma aliyekuwa amekwepesha. Salma aliita Mama Sali na Eric alijitoa mbele ya Salma. Kuna kitu cha muhimu sana nahitaji kukuambia. Kitu gani? Aliuliza Salma. Twende kwenye gari. Eric aling'ata lips zake na kufurahia kwamba alikuwa ameshaweza kupata appointment ambayo itamfanya aweke mambo sawa yeye pamoja na Salma. Kuna nini, mbona haraka haraka? Aliuliza Salma na kupamiana na Vanessa ambaye hawakumjali na kuendelea na yao. Vanessa alitazama na kunyosha mkono wake. Mama Sali. Yaani Mama Sali ndio mama yake na Salma? Mungu wangu. Yaani wameamua kabisa kunifanya mimi mjinga, si ndio? Alishika simu yake na kumpigia sekretari wake. Futa huo mkataba baina yangu mimi na Mama Sali. Kufutaje waziri? Nimesema hivi, ufute, sihitaji kabisa kushirikiana naye kwa chochote kile. Waziri, kumbuka hili jambo ni la kiserikali na sio jambo lako binafsi, hivyo huwezi kabisa kulifuta tu kama unasema kwamba tunahitaji ku... Waziri Vanessa alikata simu yake. Pumbavu, pumbavu, pumbavu. Yaani jamani, michezo tunayochezewa hapa tumekwisha ise. Ni nini? Akauliza JP Musa. Acha tu, hata visemeki. Vinini? Akauliza Edi. Mimi nadhani Salma na Tausi lengo lao ni moja tu. Na ninavyohisi kila mtu hapa katika ofisi yake anaye mtu mmoja ambaye ni mpelelezi wao. Kivipi? Akauliza tena Edi. Kwenye ofisi ya Muna yupo Salma na Tausi, lakini kwenye ofisi yangu yupo mamake na Salma. Nadhani kwamba hata kwenu pia lazima kuna watu. Tena huyu wa kwangu amekuja na tumeshafanya deal la kiserikali. Nikisema kwamba ni cancel, basi fedha yote ambayo alikuwa anapaswa kuitoa yeye itabidi niitoe mimi. Mimi nilijua kwamba nimepata fedha za ziada, lakini hapana. Pale kwangu na kijana mmoja nilimkuta ofisini kwangu, lakini nilitizama yake tu haikuwa ya kawaida, isi huenda na yeye pia alikuwa ni mmoja wao. Mimi ofisini kwangu juzi kati hapa alikuja mwekezaji pale na tukawa tumeongea vitu vya kukubaliana. Kwa hiyo unataka kusema kwamba ni mtego? Kwa sababu kwanza hata simjui wala hata sikufuatilia taarifa zake, alisema hayo Abdalla. Mimi pale kwangu alishaingia Eric, alizungumza Musa. Eric huyu?
Ndio, ni wakili, tena sio wakili mdogo, ni wakili ambaye anaruhusiwa kukaa hata ofisini kwangu, na mamlaka hayo yametoka kwa rais. Rais? Waliohamaki wote kwa sauti. Tumeisha, alijibu Dennis ambaye mara zote alionekanika ni mwoga kuliko wenzake. Tausi? Nini? Tausi mdogo wako yupo hai Esther. Unasema nini mama? Aliuliza Salma huku akiwa anatoa macho kweli kweli kwa kumshangaa haswa. Tausi ni yule mdogo wako. Aidha Eliki atakuwa pia anafahamu ukweli. Salma, Tausi kwa sasa hivi ni hatari sana, amesema kwamba atakuwa kama utaka karibu na Eliki. Mama, usiongee mambo ya Eliki, mimi nataka hayo ya Tausi, nataka hayo ya mdogo wangu. Alizungumza Salma tena kwa kupaniki sana. Yule aliye hai ni Tausi na sio Maureen, lakini ana chuki zaidi yako, hawezi kabisa kukuelewa kwa chochote kile. Na kuwapia kabisa bora hata uzungumze na Eliki kisha Eliki azungumze naye. Huenda akakuelewa. Eliki eh? Aliuliza Salma huku akiwa anatoa simu yake akiwa anatetemeka. Salma, hebu tulia, sio kwa sasa hivi bana. Hapana mama. Nimeishi kwa miaka 4 nikijilaumu kwa kifo cha ndugu yangu. Kwa mimi ndo ambaye ni sababu kwa kukaribisha maadui kwenye maisha yangu. Mimi siwezi kabisa kuvumilia tena mama, please. Naomba tu nizungumze na Eliki kwa muda huu. Masali aliachia simu yake na kumtaka awe makini. Salma simu ilimdondoka tu. Salma tulia, usimtafute kwa sasa hivi, hebu acha kupaniki basi. Salma aliketi chini na kuzidi kulia. Muna amefariki. Kimnana amefariki. Ni sawa. Vipi kuhusu mzigo huu ambao upo bandarini na ambao tunapaswa kupokea kesho kutwa uwanja wa ndege? Aliuliza Edina. Alafu pia tutambue kwamba vile ni viungo vipo kule, kadri vinavyozidi kukaa ndivyo vinavyozidi kupungua soko. Alisema hiyo Abdalla. Lakini kesho ndio tunafanya mazishi, kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba tufanye siku baada ya kesho, alishauri Musa. Jamani, waliokufa wamekufa. Sisi tunahitajika kula, kuvaa na kuendeleza biashara zetu. Abdalla amesema vile viungo vitaharibika. Na tukumbuke kwamba tumelipia hivi viungo hadi vifike hapa kwa ajili ya kuweza kuvimodify na kuviuza kwa gharama zaidi. Ni kweli anachokizungumza Vanessa, alimsupport Edina. Ni sawa basi, mimi nilimeshamaliza kwa upande wangu, nyie mtaenda tu kutoa container na kuja nalo kwenye kampuni. Sitashiriki kabisa kwa kweli, kwenye sipo vizuri kabisa kimawazo. Lakini hatuwezi kwenda pale bila mhusika, na nyinyi mnafahamu vizuri sana pale ndani. Bwana Dennis, hebu acha kutufanyia hivyo. Mamuna najua kabisa kwamba hajiwezi, ila wewe ni wa kiume bwana, hebu jikaze. Alizungumza IGP Musa na wote walimtizama Dennis. Sawa, haina tabu, nitajikaza tu ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. HD, upo sawa kweli? Naona tumeongea mengi kweli hapa, lakini huna hata ulichochangia hata kimoja. Hamna, niko fresh tu, alijibu Dr. HD. Aliambia kwamba Dr. Samuel alifika ofisini kwake na akamhadisia kila kitu ambacho alikifanya, alichokuwa amefanya kwa Tausi kipindi cha nyuma. Ila kinachomchanganya hapo ni kwamba kuna baadhi ya mambo aliyafanya Tausi akiwa hana fahamu kabisa. Ni sasa hata kama Tausi ndiye aliyemhadithia, aliwezaje kumhadithia kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakuwa kifahamu, hakuwa na fahamu nacho? Haya mapya mengine yameibuka kabisa, alizungumza Edina na kushangaa. Jamani, nataka kila mtu ajue kwamba kwa sasa hivi tupo katika kipindi kigumu sana. Tupo katika wakati ambao maadui zetu sasa wanajitambulisha mbele ya macho yetu, tena hadharani kabisa, na wala si kwa kujificha. Kila mtu awe makini kabisa katika kitengo chake. Yaani hapa tunadondoshwa mmoja mmoja tena kimya kimya, alisema Vanessa. Tutawekea umakini wa maneno yako, alijibu Musa kwa niaba ya wenzake. Eriki alimfuata Tausi. Eriki aliita Tausi na kuachia tabasamu. Nilijua tu kwamba huwezi kunikasirikia, wewe sio mtu wa kutotaka kabisa kunipokelea simu zangu. Unajua jana mimi na wewe wote tulikuwa tuko na hasira hata leo asubuhi. Bado wote hatukuwa vizuri, lakini kwa kuwa Muna sasa hivi ameshaondoka katika njia yetu, basi amini kabisa kwamba amani imerudi baina yetu. Hivyo ule ukichaa uliponaje? Aliuliza Eric ambaye alikuwa ameanza kupata mashaka na uponyaji wa Tausi. Unamaanisha nini kuniuliza hivyo? Aliuliza Tausi kwa sauti ndogo. Na kuuliza kwa sababu maneno unayo kuna yazungumza na matendo ambayo unayafanya, yani bado yanadhihirisha kwamba kabisa kwamba kichaa chako hakikuisha. Nini? Ngoja, labda nifikiri kwamba Muna akifa itakuwaje? Tausi, kitu ambacho hujui ni kwamba mimi sio mwanaume wa kutembea na kila mwanamke. Nilifanya yote haya kwa ajili yako. Niliutoa mwili wangu sadaka na kulala na wanawake wote nisiokuwa na hisia nao kwa ajili yako wewe. Kwa ajili yako Tausi, kwani nilikuwa ni kipofu kipindi ambacho walitenda mabaya kwa ajili yako wewe. Na niliapa kabisa kukupatia haki yako kisheria. Hadi mimi nikaenda kusomea uwakili kwa ajili yako wewe, ila ona. Ona ulivyokuja umeharibu kila kitu ambacho kilikuwa tumekipanga na kwenda sawia.
Amesijaribu chochote kile. Nimeua wale wote ambao wapo kwenye list. Sijamuua mtu yoyote yule asiyekuwa na hatia. Hakuna aliyesema kwamba wanapaswa kulipa kwa kumwaga damu kama wao walivyofanya. Wangelipa kisheria Tausi, wangeteseka sana zaidi ya sana na kujutia ambacho wakifanya. Usijali, kama ni swala la malipo, hata huko makaburini watakutana nayo tu. Eric alimtazama na kutikisa kichwa chake anamsikitikia. Unahitaji kufanyiwa vipimo tena kwa mara nyingine. Tausi, wewe sio mzima nakwambia. Eric aliondoka baada ya kusema hayo. Bado na kiburi, eh? Bado unaniletea kiburi kwa kuwa Vanessa yuko hai. Na yeye ni wala wako? Sawa, tuone. Tausi alimtizama na kung'ata meno yake. Haya bana, nani mwingine anafuata kwenye orodha? Tukutane katika sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa msimu wa 3 wa simulizi, lakini mwisho kabisa wa simulizi yetu tamu kweli kweli. Mtunzi wa simulizi hii kama nilivyokujuza tangu mwanzo ni Sir Mashar Rashid Ramadhan. Director wetu ndo ambaye nimekuwa pamoja nawe saa zote na nyakati zote nikiwa nakujuza nini kimejiri katika simulizi hii. Tukutane katika sehemu ya 10 na mwisho kumalizia simulizi yetu nzuri. Msinilaumu mimi, yeye ndio sababu. Chao.